Kijana mmoja anasimulia asema, baada ya kufungukiwa na maisha, kazi zake zimekuwa nyingi, Allah akamruzuku mzazi. Mzazi ule umri umeenda sana, inabidi ahudumiwe, wawe karibu na yeye, na wao vijana wana shughuli nyingi. Wakakaa kitako na mwenzake wakasema, huyu hakuna budi ila tumpeleke jumba la wazee akalelewa. Sijui jumba la wazee laeleweka huku kule tuko nayo sisi, akalelewe kule, manake tutashindwa kufanya majukumu, tuna mambo mengi. Asema kamchukua akaondoka naye mpaka kwenye ile sehemu anaolelewa wazee ambao hawana watu wa kuangalia na kuwasimamia, akampeleka pale akamwacha. Mbali ni mji kutoka kijiji, mji mwingine mpaka sehemu nyingine. Wakati aliporudi, akifika nyumbani, akiingia, akakumbuka, ikamjia ile sura ya mzazi wake alivyoanza na yeye. Akakumbuka kisa siku moja alipokuwa shule mdogo, amepewa homework kufanya amal manzili, kazi za nyumbani. Akaandika, ni kitabu alikuwa atakana aandike kwenye daftari lake, pepa nyingi sana. Alipomaliza ataka kulala, amechoka, ameweka jagi la maji kwenye meza, akaligonga lile jagi likaangukia ile daftari lake, likafuta yote aliyoandika. Ikabidi back to square one, aanze tena sasa kuandika. Amechoka, mtoto mdogo. Asema babangu akaja ubavuni akaniona naandika huku na sinzia, akanichukua akaenda akaniweka kitandani. Baba hakusoma kabisa, lakini akawachukua kalamu iwaigiza harufu moja moja kunisaidia kuandika. Asema baba aliandika mpaka alfajiri. Asubuhi nikiamka nimeandikiwa. Asema hili likanijia kwamba hii elimu yangu ilianza hapa, ambao leo ninaona kwa elimu yangu nina shughuli nyingi kiasi siwezi kumshughulikia babangu. Alirudi stage akachukua tena gari akarudi kule kule. Alipoingia akamkuta kwenye ile nyumba, akamkuta baba sijida ndefu na yualia kwenye sijida. Akamsubiri mpaka alipoinuka akitoa salamu, akamuuliza baba, kumuona mwanawe akalia zaidi. Akamuuliza, mbona walia baba, sijida hii ndefu na sasa walia? Akamwambia, kilichoniliza hapa, tumepewa habari kwamba kuna basi moja imeondoka hapa asubuhi, imeanguka huko barabarani na watu wamekufa. Nimedhania wewe mwanangu ni mmoja katika waliopata ajali. Mtoto amekuja mtupa babake kwenye nyumba la wazee, lakini mzee amesikia kuna gari imepinduka na watu wamekufa. Kilio chake amlilia mwanawe alokuja kumtupa, huenda akawa ni mmoja ambaye alipata ajali kama ile. Kijana huyu asema, katika maisha yangu ilibidi mimi sasa nifanye kampeni ya wale wasomi wetu wasimame kupunguza kazi zao na kuwashughulikia wazazi wao. Ninachosema ni kwamba maisha ukitaka yawe bora, kumbuka nyuma. Usipokumbuka utajiona wewe si lolote si chochote, lakini ukiangalia nyuma ulipotoka lazima utamshukuru Allah tabaraka wa taala. Jamani, kama twalia, maisha yamekuwa na matatizo mengi, hali zimekuwa ngumu kiuchumi, kimalezi, kwa kila hali twaona mambo yamekuwa magumu. Basi sababu moja ya Allah kuwaondoshea wanadamu mateso katika ulimwengu ni kukithirisha kumshukuru Allah tabarak wa taala. Allah asema, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah tabarak wa taala Ataacha kuwaadhibu kama nyinyi mtasimama na jambo zima la kumshukuru Allah na kumwamini Allah. Kiasi tutakavyolalamika ndivyo adhabu itaongezeka, lakini kiasi tutashukuru ndio Allah tabaraka wa taala atabadilisha. Baada ya mateso kutakuja neema ambazo hatukuzitarajia. Tumesema katika nguzo za kumshukuru Allah, nguzo ya kwanza ni kumshukuru kwa maneno yetu. Pale unaposema, unapomsifu Allah, alhamdulillah, kalima hii mbele ya Allah ina uzito sana kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alhamdulillah tamlaul mizan. Kusema alhamdulillah, basi mizani yako itajaa uzito wa hasanat kwa kauli moja ya alhamdulillah. Ukisema mara moja moja umeijaza mizani yako kiasi gani? Kwa umuhimu wa kauli hii, Allah kajalia kitabu chake kwanza kikafunguliwa na neno la alhamdulillah. Katika Quran sura tano zimeanza na alhamdulillah, na ya kwanza ni suratul Fatiha. Ukianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala katika suratul An'am ameanza na alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah tabaraka wa taala katika suratul Kahf ameanza na neno la alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah tabaraka wa taala katika suratu Saba asema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah. Lakini vile vile katika suratu Fatir neno la alhamdulillah limeanza alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula. Sura tano hizi zimeanza na neno la alhamdulillah, ishara kwa mu'min liwe ni neno la kawaida kwenye ulimi wake kukariri kila mara kusema alhamdulillah. Neno hili la alhamdulillah utalikuta Allah tabarak wa taala kalitumia katika mwanzo wa kuumba. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Lakini alhamdulillah iftataha khalqahu kama iftataha khalqahu ikhtatama kadhalika khalqahu. Allah vile vile alipokamilisha kuumba, neno lililotumika ni neno la alhamdulillah, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, waqudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Quran imetuonyesha umuhimu wa neno la alhamdulillah katika hali zake zote, na hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia jambo la kwanza, ibada ya kwanza aloifanya Adamu ulimwenguni, lamma atas, alipopiga chafi, kitu cha kwanza alisema nini? Alhamdulillah. Kama kwamba ndio asili yako wewe. Sisi leo hili neno lapotezwa jamani. Zamani ilikuwa mtu akikusalimia salamu alaikum, kaif halak, unajibu nini? Vipi hali yako? Alhamdulillah. Siku hizi vipi hali? Poa, au sio? Ndio laenda poa, zikipoa zitaganda, eh? Lapotea katika maisha. Kumbe Hili neno ndiyo silaha yako katika maisha yako, ulitumie neno hili. Ni neno ambalo Allah tabarak wa taala kaliweka katika maisha manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam min marra, mara ngapi Allah amwambia faqul alhamdulillah wa qul alhamdulillah. Allah tabarak wa taala amwambia sema alhamdu, wal qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikan fil mulk. Allah tabarak wa taala amwambia wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi almustafa. Bali ukiangalia neno la alhamdulillah, Allah akamwamrisha Nabii Allah Nuh, Sheikhul Anbiya, amwambia fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala alfulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqaumi adh-dhalimin. Sema alhamdulillah. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, katika Qur'ani twarikodiwa alipopata neema ya watoto alisema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasamiu ad-du'a. Namshukuru Allah tabarak wa taala. Sifa njema ni za Allah ambaye amenipa zawadi mimi. Angalia lugha ya Qur'ani katika mtoto, haijasema amekupa, atani, hakuna atani. Qur'ani ikija kwa mtoto inakuja kwa neno la hiba, ni zawadi, ni tunu. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Qur'ani ikakupa nafasi ya kukuonyesha mtoto ni neema zaidi ya neema nyingine. Mali amekumba ataka, amekupa, lakini mtoto hajatumia neno la kukupa. Tia mtoto anatumia neno la kukuzawidi. Amekupa zawadi, amekupa hiba, amekutunuku, kuonyesha kwamba unapopewa kitu kama hiba ni kizuri kuliko zawadi, inakuwa na thamani, au si? Ili katika neema ulizopewa namna ya kuitunza neema ya mtoto iwe na uangalizi mzuri zaidi kuliko neema yoyote nyingine. Kinyume leo wanadamu wanatunza mali zaidi kuliko watoto. Leo mali imepewa nafasi kubwa kuliko watoto. Allah katika kutoa mtoto asema, Ibrahimu asema alhamdulillahi alladhi wahaba li, amenipa, amenitunuku mimi, ameniletea zawadi mimi. Anamuita mtoto kama zawadi, kitu chenye thamani katika maisha yake. Lakini leo ziangalie nyumba zetu zilivyo, mtoto hana thamani, mali ana thamani, yana thamani zaidi. Baba akimbilia kukusanya nini? Mali. Mama naye akimbilia kufanya nini? Mali. Mtoto aachiwa mjakazi. Lakini hakuna anayechukua mali yake akamwachia mjakazi. Wanakimbilia mali kuhifadhi zaidi iweze kuingia vizuri, lakini hawafikirii kumlea mtoto vizuri zaidi. Na kumbe ukikosa mtoto mzuri hutambui thamani ya mali yako. Utakapokosa mtoto mzuri, ile mali yako huioni utamu wake, kwa sababu mtoto ndiye anayekuenzi wewe, mali wewe unaienzi. Siku moja nimesafiri kwenye basi na mzee mmoja, akalala sana, lakini aliposhtuka tu nikamwona ameangalia mfuko. Sasa nikasema huyu mzee anijua, Mimi shekhe, mimi imamu wake msikitini, hata mimi pia na wasiwasi naweza muibia. Amelala angorota, akishtuka iko ipo. Akasema subhanallah, hata mimi pia huyu ana mashaka. Wallahi neno hili wahabali lipewe uzito katika maisha yetu, lipewe uzito mkubwa katika maisha yetu. Na ndio utakuta Allah alipowasifu Ibadur Rahman, moja alieleza ni wale watakaotambua neema ya nani? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, kama wahaba lana al-awlad hab lana, kama vile ulivyotupa neema, ulipotupa zawadi ya watoto, lakini pia tupe zawadi ya kuwafanya watoto wetu wawe ni watoto wazuri. Nimesimama kwenye nukta hii kwa sababu katika jambo ambalo ni hatari leo, jambo ambalo limekuwa ni hatari zaidi ni masala ya watoto. Zamani ikiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasulullah wajukuu zake wakiamka asubuhi watoka wakacheze, basi kitu cha kwanza anawakusanya na kuwaombea dua na kuwalinda kwa Allah tabaraka wa taala. Uidhuhuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wa hama wa min kulli ainin lamma. Sasa fikiria, hawa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako ndani ya malezi sahihi, malezi bora ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa Rasulullah ana hamu na wao kiasi kumuomba Allah tabarak wa taala awape ulinzi, awape ulinzi wa kila aina, ulinzi na shetani ambaye atawavuruga watoto hawa, ulinzi wa hasad, ulinzi wa wadudu usiwafike. Wakati huo nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaombewa Allah awahifadhi. Mimi na wewe katika zama zetu hizi tuna haki sana tuwe na uangalifu kwa watoto wetu. Watoto hawa waishi kwenye mazingira ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akiingia msikitini aingia na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aswalisha, sijida ikawa ndefu. Masahaba wakiiona si ya kawaida, lakini walikuwa wanajua kwamba wao hawawezi kuwa na ibada mzuri ila kwa kumtii nani? Kwa kumfuata Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sijda imekuwa ndefu na wakabaki kusujudu, lakini walipomaliza wamwambia Rasulullah, mbona sijda yako leo imekuwa ndefu sana? Asema, jukuu zangu wamepanda kwenye mabega yangu. Iangalie statement ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakarihtu an uajjilahum, nikachukia kuwaharakisha kuwashukisha. Amekaa kwenye bega, mimi na sujudu, lakini kwa raha zake nikamwacha mpaka akamaliza furaha yake, nikachukia. Kama ni wewe angekufa huyu. Waswali nyumbani kije kikae kwenye shingo, a'udhu billahi minash shaitani. Lakini Rasulullah asema nilimwacha tena kwa sababu gani?
Wakarihtu an uajilahu, nikachukia kumharakisha abaki kwa raha zake. Sasa mtoto mwenye mazingira haya yuaishi na babu ambaye ndiye kiongozi wa wema, aishi katika mazingira ya nyumba na msikiti, mazingira ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba kila asubuhi, anawaombea uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin. Wewe mtoto wako asubuhi akitoka huambiwa nini? Upewa dua hii, bye, si ndio? Nimeuliza nyumbani siku nyingine, jamani, hii maana bye nini maana yake? Hivi niwaulize, ni bye nini bye? Maana kwenye kamusi sijaona bye maana yake. Nani anaweza kunifasiria? Hakuna. Basi tu kama mfano ulizwe radi nini, useme nini radi radi. Sasa na kama watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakingwa na wawekwa kwenye hifadhi ya Allah, watoto ambao wako kwenye mazingira hayo, mtoto wako siku mzima hako kwenye mazingira yako. Watoto siku hizi sijui kwenu watoka 12 mpaka 12, au sio? Wanayewalea si watu wake, ana malengo yake, ana malezi yake, ana ideology zake. Huyu ndiye anayekutunzia mtoto wako. Lazima tuwe na uangalifu sana jamani, tutambue hii ni zawadi. Ibrahimu asema alhamdulillahi alladhi wahaba li, wahaba li. Lichukue hili neno la hiba. Mtoto si kitu, si hela, si bali ni zawadi inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima tujue kwamba tuna jukumu kubwa katika kuwalea na kuangalia watoto wetu vizuri. Allah tabaraka wa taala atuzungumzia pia Nabii Allah Suleiman katika maisha yake, asema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Naizungumza kalima ya alhamdulillah ilivyotumika kwa viumbe bora Nabii Allah Daudi na mwanawe Suleiman. Allah asema tuliwapa neema ya elimu. Hapa Allah atanguliza elimu kuliko ufalme, kwa sababu Nabii Allah Daudi na Suleiman walipewa ilmu na mulk, lakini Allah atanguliza elimu kwa kuwa neema ya elimu ni bora kuliko neema yoyote nyingine. Ili mumin alifungulie macho sana swali la elimu katika maisha yake. Laqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, walipojijua wana neema kubwa hii ya elimu walisema nini? Faqala alhamdulillah, twamshukuru Allah tabarak wa taala, sifa njema ni za Allah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, ambaye akatufanya bora kuliko wengi katika waja wake waumini. Ina maana kwamba neno la alhamdulillah ni neno muhimu ambalo latakikana litumike katika maisha yetu yote. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, hakuna wakati ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan faqala alhamdulillah illa kana ma utiya ma a'ta afdalu mimma akhadh, afdala mimma akhadh. Wakati wote mtu akapewa neema yoyote na Allah na yeye akaitambua ni neema akasema alhamdulillah, basi linakuwa lile alilolisema Ni kubwa kuliko ile neema aliyopewa. Ile neno lako la alhamdulillah kwa Allah linakuwa kubwa zaidi, bora zaidi kuliko ile neema Allah ambaye amefanya nini? Amekupatia. Ni mwisho wa kuonyesha kwamba Allah tabarak wa taala anafurahishwa pale unapolitumia neno hili kamili la alhamdulillah. Wapenzi waumini, ni lazima tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hizi ili tubadilike. Utakapoamini kwamba wewe una neema ya Allah, hutorudi nyuma katika kumtii Allah, hutadhalilika katika maisha haya. Ni wangapi, kama nilivyokariri kusema, tuko na neema tofauti, lakini twalalamika sana. Hatuna tofauti na wengine wasokuwa sisi. Wao walalamika na sisi twalalamika, na kumbe sisi twatakikana tutofautiane katika matatizo.